Amen. Asante.
Baba Nabii, kuna muujiza wa hela.
Yes, my son. Aya. Ehe.
Mama huyu ametumiwa hela kwenye akaunti yake.
Yaani baada ya kutabiri pesa zitashuka na watu watawakumbuka tena waliowasahau, yeye ameingiziwa hela kwenye simu.
Ndio.
Mama, unaitwa nani?
Naitwa Josephina Constantino.
Unatokea wapi?
Tuliani.
Tuliani.
Ndiyo.
Yaani baada ya maombi haya uliwasha simu yako kama nilivyosema, ghafla ukaona hela imeingia kwenye simu.
Ndiyo. Nkaona message.
Makofi kwa Bwana wa amani. Haleluya. Huo ni muujiza wa fedha. Na mwanangu nakwambia huo ni mwanzo. Zidisha hiyo 5 mara 5 mara 5 mara 5 mara 5 na mara 5 na mara 5 na mara 5 na mara 5, 5 5 5.
Amen.
Utaona Mungu atakubariki. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kujenga nyumba. Milango imefunguka.
Amen.
Hongera sana.
Amen.
Kama yuko mtu mwingine amepokea message ya baraka, ehe,
Kuna mwingine huyu hapa baba amepokea na yeye fedha.
naye amepokea fedha.
Ndio.
Mama, unaitwa nani?
Naitwa Esther,
Esther, unatokea wapi?
Dar es Salaam.
Baada ya kuomba nguvu za Mungu ziachilie, ziguse watu kila mahali, wawakumbuke watumie fedha hapa. Wewe ulikuwa unasikia hayo maneno moyoni mwako, uliamini?
Nimesikia, nimeamini,
Nini kimetokea kwako mwanangu?
nimetumiwa 20,000.
Makofi kwa Jehova Shama. Amen. Hongera sana. Unawaambia nini watu wanaosikiliza sasa hivi kwa njia ya radio?
Asante. Naambia wasikate tamaa katika maisha na wamwamini Mwenyezi Mungu na wamwamini Nabii Joshua, anaweza kila kitu.
Ndio. Piga makofi kwa Yesu. Nani mwingine ametumiwa pesa au umepewa message nzuri, labda mchumba wako, mume wako alikuacha, adui yako au chochote kwenye maisha yako? Yuko wapi? Sogea hapo. Baba yule pale.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Christian Joseph Ipela.
Ndio.
Wakati nabii anaposema kwamba kama kuna mtu amekuwa hana amani na ndugu zake, jamaa na marafiki, mimi ni mtumishi wa Mungu nafanya huduma ya uponyaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati nilikuwa naombea watu, mimi ni mchungaji, natokea Mvomero,
Wewe ni mchungaji. Unatokea wapi? Mchungaji wa kanisa gani?
nilikuwa kanisa la Pentecost.
Ehe, imekuwaje leo baba?
Leo nimeona muujiza kwa sababu baada ya kuwa na huduma hii yapata kama miaka 30 nilikuwa na huduma hii, ndugu zangu wakanitenga wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya kunitenga wakaamua kunikata, wakaamua kwamba usifike nyumbani, nyumbani kwetu ni Tabora.
Ndio. Ndio.
Wakasema kwamba ukifika nyumbani tutakukatakata na panga, tutakukatakata na panga.
Ndio.
Lakini mimi sijaacha, nikaendelea kufanya huduma kwa bidii, kwa bidii sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila mwaka nafanya huduma hii, lakini sijaogopa juu ya walivyosema.
Ndio. Ndio.
Muda huu unaposema kwamba kama kuna watu walifanya uadui na mtu, muda huu nimepata message nasema uishi milele, Mungu mkubwa na uishi milele.
Yeah! Baba, kwa zaidi ya miaka 30 huelewani na ndugu zako na wamekutenga na wamekupiga marufuku kuja kwenda kwenu. Leo wenyewe wamekutumia message inasema Mungu mkubwa uishi milele. Hii si jambo la kawaida wewe, piga makofi.
Kwa uthibitisho zaidi baba, message ni hii hapa. Message ipo hapa.
Soma hiyo message mwanangu.
Mungu mkubwa uishi milele.
Mungu mkubwa uishi milele.
Naam.
Hebu wote, Mungu mkubwa uishi milele.
Mungu mkubwa uishi milele.
Mungu mkubwa uishi milele.
Mungu mkubwa uishi milele.
Mungu akubariki sana. Biblia inasema hatua za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake humpatanisha nao.
Kuna muujiza mkubwa sana baba hapa.
Ndio.
Mtoto huyu mdogo sehemu za siri zilikuwa zimeziba kabisa. Sehemu za siri zilikuwa zimeziba kabisa.
Ikawaje?
Baada ya kufanya huduma za uponyaji na kutamka neno, Mamake anasema zimerudi kama mwanzo. Yaani amepona.
Mtoto huyo alizaliwa na huo ulemavu au aliziba baadaye?
Alizaliwa wakati alikuwa safi, ili akiwa vizuri, ili baada ya ukuzi wake ndio akatokea matatizo hayo.
Alizaliwa akiwa vizuri. Na ni miaka mingapi tangu ilipotokea njia ikaziba?
Karibuni kuna miaka miwili ndiyo mpaka sasa nilipoingia kwa Yesu wa jambo.
Miaka miwili. Miaka miwili mtoto alikuwa amepata ajali mbaya namna hiyo, lakini baada ya maombi sasa mwanao yuko sawa.
Tunatoka kumkagua sasa hivi ndo
Ndo yaani mmetoka kumkagua muda huu ndo mkaona kila kitu kiko sawa.
muda huu kiko safi kabisa.
Yeah!